Kuna mtu anasema eti Harmonize unamjua? Unamjua
Nani?
Harmonize? Mjui? Hivi why people think like
Manake watu why guys?
Kwa nini watu wanafikiria why watu wanafikiria wewe you're not man enough, yani like maybe you're like some kind of like because of your character.
Sijui, labda kwa sababu hawajawahi kukutana na mimi in person, ila na unajua of course, alafu unajua raha
Alafu hawajui wanawake zako. Wangejua. Hey, kiukweli guys, let me tell you, hakuna mwanaume mwenye wanawake wazuri mimi ambao nimekutana nao kama Dullvani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sasa huyu wa sasa hivi, huyu wa sasa hivi Diva.
Ana Mwarabu Arabu atakuwa. Yule wa Mlimani City yuko wapi?
Ehe. Hmm?
Yule wa Mlimani City mliachana? Bwana Machua anakaa chumba kimoja, feni Dullvani anataka kuongea na dem, feni linalia kokoko, nikaambia mimi wifi simtaki. Wifi feni linalia hivyo ana AC.
Guys, let's go. I want three roses. Three roses, two apple.
Sema kuhusiana ule demu wako, feni alikuwa feni lake chumba kimoja, feni linalia kama sijui nini.
Let me Kwanza, thank you Larry.
Feni lilikuwa linalia koko, mimi naambia uko wapi? Mbona mfeni unalia hivyo? Kumbe yuko na demu. Nikaambia mimi demu simtaki. Nenda Masaki kazurure ukadange, leta wifi mzuri. Hey, mara kamwacha kweli, ukawa na mwingine anakaa anakaa Mikocheni nyuma ya Clouds, akaa anaenda nakwambia, huyu anifanya kila siku enda kununua maandazi.
Thank you Baba Grand. Bado roses.
Wewe unatoka Ilala hadi Mikocheni kununua maandazi kweli?
Thank you Double Life. Ah, nilikuwa na mwingine.
Ana mambo huyu, muoneni hivi hivi huyu. Ana wanawake kila kona.
Unajua Diva, watu yani huwezi unajua wabongo ni watu ambao wana judge watu kwa kuwaona kwenye mitandao eh?
Kweli
Ehe, yani wanakuwa hata hawajui. Yani kuna mtu anakuzungumzia hajawahi kukuona,
kama wanavyosemaga mimi najiedit.
Hajawahi kukuona live. Kwa hiyo akikuona kule mtandaoni labda uko hivi, wanahisi "Ah, huyu ndo atakuwa hivi." Sasa unajua uzuri wa kumtesti mtu, we kama una mtu unakuwa na dada yako na girlfriend wako, we just mtestie mtu alafu
Hawajui mambo yako hawa, hawajui. Jamani, yani huyu Dullvani ana vitu vilikuwa vinalia, nakwambia vikiachwa, mi ndo chawa nakwambia. Ila yule mwenzetu yule demu anakaa chumba kimoja, feni linalia makelele, simtaki tena.
Sitakuwa ajitafuta mtoto wa watu.
Kujitafuta hiyo vipi? Na yule mwingine mwenye Mwarabu Arabu yuko wapi?
Yule tuliachana.
Huyo sasa hivi Mwarabu au Mswahili?
Nitakutumia picha WhatsApp au Snapchat.
Sio yule siku ile kweli ulinitumia, mweupe hivi, mfupi, mwembamba, nywele za Kiarabu, lakini sio Uarabu sana, yani Upemba fulani.
Yeah.
Yule mimi mwenyewe nilimpitisha, ukaniambia unataka kumuoa, nikamwambia kuoa bado kwa kweli, not now.
Ehe, naoa Diva,
Ndio unakaa naye huko Ilala.
naoa very soon.
Haya,
Kweli, very soon.
nini chawa wako ni na Uthman naye vipi, karudiana na Nifa?
Mi sijui hata kama alikuwa na date. DJ Bele, my baby.
Na Uthmani vipi, nakwambia wewe alikimbilia chooni. She's just a friend. Nikamwambia wewe nyoko.
Thank you Yilevola. Yilevola.
Sema Nifa is very beautiful jamani. Very beautiful. Like unajua hivi unajua ile tako lake limeongezeka. Umeona hivi karibuni? Kigoda ndugu yangu Kigoda.
Kumbe
Eti anasema Nana Dolls vipi? Nana Dolls ni rafiki yetu. Hebu waambie list ya marafiki zetu hawajui.
Nana Dolls ni yani mshikaji wake Diva, mi sio mshikaji wangu. Yes.
Muongo. Tena wewe ndo mshikaji wake kabisa. Kuna kipindi wanatoka out mimi wananiacha.
Nana Dolls mshikaji wake Diva.
It's very beautiful.
Kweli?
Hey,
Ah, basi macho yangu mimi ananidanganya.
kuna mtu anasema eti Harmonize unamjua? Unamjua
Nani?
Harmonize? Mjui?
Guys, let's go send gift.
Nifanye surgery wapi? Mimi surgery za nini?
Send gift kuja ile punch ile inakuwa times normal. So guys, let's go send roses, send any gift.
Ricardo nilimwambia nafikiri Jumatatu next week aje Ricardo. Tuue nataka nimuulize kuhusu huyo mke wake mpya.
Na okay.
Yule mke wake mpya kafanana na Zanana. Watu wengi wanajua ni Zanana
Kumbe wengi wanajua hivyo.
sana.
Thank you Ray boss, thank you Ray.
Na kwa hiyo Jennifer Kanumba vipi?
Jennifer Kanifa sijaonana naye muda sana. Long long.
Yaani niwaambie Dullvani alikuwa mchumba wake Jennifer Kanumba wakaanza kugombana na Ochu.
Ochu dada yake we, mimi sijawahi kudate naye yani.
Najua lakini yeye kumbe mraisi mimi umbea mimi siwezi kuanza kukaa kimya. Nikamwambia Othman huyu ana Jennifer huyu anamwandikia message za mapenzi.
Mwanzo kabisa wakati tunaonana na Ochu.
Jennifer akasema mimi Jennifer message. Ochu
Let's go guys, send four roses please. Send watu wanne watume rose moja moja, watu wanne tu.
unamjua Harmonize unamjua?
Nani?
Msanii.
Zani anaigiza.
Sijui anaimba singeli.
Ah, Singeli namjua Dua Makabila, Meja Kunta, D Voice. Kuna yule mmoja ana macho, anaitwa nani unajua?
Yule ainaga ushemeji tunakulaga.
Ah ah. Mzee wa Bwax. Thank you guys. Thank you guys. Thank you bi mzuri.
Vipi yule ainaga ushemeji tunakulaga yule yuko wapi?
Yule anaitwa Manfongo yule.
Eh, Mkongo yuko wapi?
Du, Manfongo hata sijui uko wapi jamani.
Alikiki.
Eh, sana.
Nifa ni rafiki yetu. Msichukulie vitu serious. Sisi Nifa rafiki yetu, tuna mdogo wangu kabisa. Sema watu walikuwa wanampenda. Sema ukweli.
Akampenda mimi sijui hata kama alikuwa na date.
Walikuwa wanampenda Nifa, umesahau.
Wewe si mdogo wako, kwa hiyo utakuwa una details zote.
Nikaa naambia unampenda kweli? Kila saa mkojo umemshika.
Ulimuuliza?
Eh, Masaki siku tuko Masaki. Eti jamani mkojo kila saa unamshika enda chooni. Alafu hicho kitu anachokunywa hakina hata mkojo. Kwanza yani tumeanza kunywa vitu si tumemaliza endo pale pale. Mkojo huo vipi? Alafu eti mimi namuuliza anaanza kucheka. Hivi kilichokuwa kinamchekesha nini? Mimi nasikia habari za umbea na mimi ikabidi niulize, mbona nasikia umechafua hali ya hewa?
Guys, mtu mmoja anitumie hiyo hapo tu hiyo live goal. I mean hiyo live gift niloweka hapo juu hapo hapo hiyo.
Kuna mtu anasema eti mimi nimefanya surgery ya lips.
Mtu mmoja tu.
Mimi sijawahi kufanya surgery ya chochote ndugu zangu. Kenya tu hapo sijawahi kwenda.
Upendi kusafiri Diva kabisa.
Naogopa ndege.
Mm?
Naogopa ndege. Siku moja nimeenda Zanzibar, ile boti sijui ndio kile kimbunga kimekuja. Eh, nilizimia ndugu yangu. Nilipojua nakufa nikamtumia baba message.
Eh.
Yeah, I'm gonna yani nini babangu alilia. Yaani ile boti inafika Dar es Salaam kwanza mkojo umenitoka pale pale. Mimi toka ile siku sijasafiri tena. Mkojo ulinitoka Dullvani. He, kile kimbunga sijui kimbunga gani kile unakumbuka walikitangaza?
Ya, nakumbuka Mbunga Jobo, so Jobo sijui kitu gani.
Sina mimi siko yaani sitamani tena. Watu walikuwa wananionea huruma, maskini wananipepea.
Kuna mtu anasema Diva anataka kuleta barua.
Barua ya nini? Mimi na mahusiano mchumba wangu Othmani, tunataka tuoane. Ehe, kimbunga Ida hicho hicho ndugu zangu, boti inapepea kama tunakufa.
Bye.
Mimi nilivyokuwa muoga
Wewe ulikuwa na interview na nani pale?
na hakika Ruben
Ah, hakika. Mm. Hakika anachekesha sana.
alikuwa mpole leo, he's heartbroken hapo kwenye demo hii.
Kweli? Kulikuwa na nini?
Anasema he's heartbroken, kapokonywa demo
Nadhani
na mwigizaji mwenzie.
nani huyo?
Gerald, sijui anaitwa Gerald.
Hakika muongo muongo sana.
Nikuozeshe nani sijui. Mimi nataka wanaume wa nini? Mchumba wangu anaitwa Othmani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.